Sadaka nini Bwana,
Na Sadaka Phones TZ. Na nishakabidhi simu kwa wachezaji tayari.
Mkampa
Kaka, sitaki maneno mengi. Sitaki maneno mengi, sikiliza. Makolo alitangulia wakajua wamemaliza, kumbe kocha alikosea, Israel Mwenda kuanza Yao Kouassi akaingia gemu akaimaliza. Ni gepu la pointi 5 tuisabieni mabingwa. Alalina shilingi mtoto nyima kolo mtukome mgoli wa Mwamnyeto na Dube mwana mfalme limepigwa pira komesha makolo hamtuwezi.
Aya.
Zanzibar mlibatisha kuku mwekundu mshenzi.
Alikosea kaanza Isla. Alikosea wapi?
Gemu tu. Gemu unajua gemu inaangalia gemu inamtaka mchezaji, inamtaka mchezaji. Hakukosea, alianza lakini akaona bwana hawezi kuimudu game mwanangu. Israel Mwenda njoo upumzike kidogo, asante. So wenyewe tumekubali kwa kazi aliyofanya, akaingia kwa sikaja kumaliza game.
Ile moment ta mbili dakika ya 9.
Nilipagawa wallahi, hii simu hii nilikuwa sijui nimeweka wapi. Namtafuta goli kumbe yupo pembeni. Namtafuta Baraka goli kwa wapi? Goli ndio mimi.
Nilikuwa nimeshuka hivi nimeona.
Machozi yabubujika bila kujua.
Kumbe ulitoa machozi.
Kaka nachungulia ule ubao kule hii.
Ama kweli babangu.
Naona mbona 2 dakika 8 nikasema oh, azili 5 hapo.
Mbili. Mpanzu anakuja aula na nani yule nani?
Yaani ni kama umeliona paraboli lipa liko
Loemba.
Hii.
da.
Alafu sasa unajua shida inapokujaje? Ah, mbona wanakuja? Nikasema la haula. Pale ndio tukaanza makelele. Kocha! Kocha! Wa kocha! Nashukuru akaelewa kipindi cha pili. Akaambia mwanaume ngiwa jeshi.
Yao yao. Toto.
Ulikuwa wapi? Wakati tunateseka kipindi cha kwanza ya Kwasi, dakika zingeendelea mnyama alikuwa anakufa.
Mwalimu huyu
Hapo nimesikia kwenye mashairi yako umezungumzia goli la Bakari Mwamnyeto pamoja na Dube.
Ni maana nimekwambiaje?
Chama lile vipi?
Halali na shilingi mtoto.
La Chama.
Sikilize basi. Wewe umetaka goli la nani? Mbona ueleweki Sadedi? Si umeanza goli la Mwamnyeto mbona umekimbia kwa Chama?
anasemaje?
Simuelewi, unajua Sadedi.
Nimesema nimesikia kwenye mashairi yako.
Mbona kama
Ah, unataka la Chama. Ndio maana nakwambiaje?
Nimesema la Chama vipi?
Ndio umakini tena tumekosa umakini, Mpanzu ana chopu. Chama anabetuka vile, nikasema mama yangu, huyu mzee leo itakuwaje hawa wataenda kutuambia nini?
Na sio kufunga tu, nikafunga kwa manjonjo.
Ah, manjonjo afu kajirukia rukia ndo basi tena ikiwa bahati. Mzee karuka ruka, pale kaumia nyonga nadhani.
Karukaruka tu. Akabahatisha ka?
Ndo hii ndo Simba unaoijua wewe, ndo hii.
kandi hapo ndio Simba ile
Lakini
Ndo Simba yenyewe.
pale.
boli vipi kiujumla namna ambavyo imechezwa, mmechezeshwa na refa mgeni, watu wameenjoy sana leo.
Ndo tunataka vitu kama hivi. Tunataka vitu kama hivi.
Kila mtu anasema tumefungwa kihalali.
Nani kafungwa? Kila mtu afungwa kihalali mechi ya leo.
Magoli.
Vizuri vizuri. Lakini washukuru Mungu.
Au unaonaje?
Mwalimu angepiga hesabu zake vizuri. Angepiga hesabu zake kidogo tu. Kwa leo alikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Godi akifly namjua. Sura yake kuna namna nikiangalia na kwa inatita moja hivi.
Mpe maiki, ana jambo la kusema.
Godi, bwana sogea mbele.
Mimi nakwambia ukweli wallahi, atuchelewesha sana Pedro Gonçalves.
Mwalimu gani tena? Mwalimu Selemani ha?
Amnioni? Pedro Gonçalves anatuchelewesha, wallahi anatuchelewesha. Ukweli wa mpira unaonekana wazi.
Kivipi anawachelewesha?
Shekhe, plani aliyokuwa nayo mwalimu Zanzibar ilikuwa ni good plan ya kwanza kabisa tulioanza nayo ya mchezo, ambayo yao Shadrack Kisaka Boka Medei Medei pale Ibrahim Bacca na Bakari Nondo, superb kabisa. Midfield yake alikuwa anacheza Mohamed Damaro. Hizi mechi mbili hizi, kama mwalimu angetuliza ubongo wake vizuri, akachanga karata zake vizuri, Simba alikuwa hizi game anakufa si kuanzia goli moja kwenda mbele, yani mbili tatu, angekuwa na hesabu tu anafunga na enjoy, kwa sababu Pacome yuko fiti, yule mtoto Okelo yuko fiti, anacheza vizuri, una Duke Abuya yuko fiti, Zanzibar kule alikuwa na Mudasiri yuko fiti vibaya mno. Mwalimu alikuwa na enjoy kila moment ambayo alitakiwa afanye. Kule Zanzibar katuangusha, timu inacheza vizuri kwenye ukuta, kaenda kufanya sabu, yani sabu ambayo haina hata ulazima.
Lakini simepata matokeo.
Au usiniambie lakini matokeo yako wapi?
Simepata magoli mawili.
Mechi ile kule tumefungwa, hii hapa tumetoa sare. Yaani hapa tunashukuru kwa sababu sisi tumetoka nyuma goli mbili ujue. Kwenye dabi ya Kariakoo ukishatanguliwa golizi kuchomoa ni yalau yalau, Mtume Muhammad isaidie.
Ndio.
Yaani hapo dua zinaongezeka, hata kama ulikuwa umeenda kwa mganga waganga milioni, lakini hapo lazima Mola wako mkumbuke. Dabi ukitanguliwa golizi, sasa mwalimu kule Zanzibar ushajua kwamba nilifanya sabu ya Israel. Israel akamaliza akawa na mchezo mbaya. Israel kumbuka, sio mchezaji wa kawaida, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri, yani kamaliza dabi vibaya ya mwisho. Kama kamaliza dabi vibaya, Leo tuna siku tatu tunaenda kwenye dabi nyingine, why unaenda kumwanzisha kwa nini? Yani haraka kinakuasha nini mwalimu mpaka unaenda tena unamwanzisha mtu muongezee pressure? Maana pale kama alikuwa anataka kumuua Israel Mwenda afe kwenye mpira, watu wamtukane, watu wasimpende, kumbe kijana watu katugea mafanikio kibao. Sisi ni Israel Mwenda, lakini yao kapona, anacheza kwenye mbavu ya kulia, anacheza vizuri.
Vipi awapishe kwa namna ambavyo mwenendo wake unaenda?
Mimi bwana, kusema la kweli, Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaongoza tu kwa alama 5 na hapa tunaendelea endelea, lakini kama tutawachekea Simba, na hili nalisema kwa viongozi wangu, kama tutawachekea Simba ligi hapa tutakuwa tayari sisi tushamaliza, sababu pointi 5 hizi tunakaza, tunatakiwa tuendelee kukaza, tukaze, tuume meno, kila mechi kwetu iwe fainali. Kombe la shirikisho la FA Simba watahitaji tena kukutana na sisi, wanaona wanatumudu kwa mwenendo huu wa ticha huu, squad kama haijui, yani mwalimu unakaje na timu zinakushinda, sababu hii inakushinda timu ya kuanza nayo, timu ya kwanza, timu dabi ya Kariakoo yule pale kamkumbe limwili kama John Cena linajiongeza na halina watu nje, lile li John Cena lile la Simba kamkumbe lile ana babaisha babaisha hivyo hivyo kamkumbe kamkumbe, lakini nje hana watu.
Anaweza au anababaisha yule Johnson?
Yaani yule mwalimu wa Simba hana substitute, akianza na timu kamaliza, ujue kama leo alivyoanza ndo full squad.